Ni sehemu ya hotuba aliyoizungumza hayati John Pombe Joseph Magufuli, rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kumuhusu rais wa Rwanda Paul Kagame. Nataka nizungumze, niwe wazi. Saa nyingine matatizo ya Afrika hayakuletwa na Waafrika. Nina uhakika Libya kama pasingetokea vita, pasingekuwa na watu wanaokimbia. Kwa sababu niliwahi kwenda Libya nikakaa wiki mbili. Palikuwa ni nchi yenye maendeleo makubwa sana. Libya kwa wakati ule mtu akioa anapewa dola 50,000, unatafutiwa chumba cha kupanga. Wakati ule vijana walikuwa hawakimbii. Baada ya rais wa Libya kuondoka na yaliyotokea ninyi nyote mnayajua. Matokeo yake ndio haya, na huu ndio ukweli, na ukweli utabaki kuwa ukweli. Nina uhakika Kagame atakapokuwa mwenyekiti wetu wa Afrika ataya-address vizuri masuala haya. Ataya-address vizuri masuala ya migogoro miongoni mwa nchi za Afrika, ukoloni mamboleo unaoweza kujengwa na mtu yoyote kutoka nje ya Afrika na kuleta matatizo kwa Waafrika wenyewe. Mheshimiwa Kagame anaufahamu ukweli. Kagame hadi kufikia uraisi anafahamu shida za watu wa Rwanda. Anaijua historia ya Rwanda na kipi kilichotokea mpaka ikatokea vita iliyoondosha watu zaidi ya milioni 1. Anafahamu mateso ya Wanyarwanda, mateso yanayoweza kuletwa na mtu mmoja tu. Inawezekana ikawa media kwa kuandika ama kutangaza kitu cha ovyo kinachoweza kuleta athari asi. Ninaufahamu uwezo wa Kagame kuwa ni mkubwa, na ndio maana mimi ninaamini kwa mchango wake kwa Afrika, na kwa kuwa ni mwanamapinduzi mzuri wa Afrika, na kwa sababu anawapenda vijana wa Afrika, uzoefu huo utasaidia kwenda mbele kwa ajili ya maendeleo ya Afrika. Tutaiweka sehemu hii ya hotuba ya hayati John Pombe Magufuli aliyomzungumzia rais wa Rwanda Mheshimiwa Paul Kagame alipomwalika Ikulu ya Dar es Salaam. Licha ya kinachoendelea hivi sasa huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikimhusisha rais huyo Paul Kagame na waasi wa M23 ambao kwa hivi sasa dhamira yao ni kuipindua serikali iliyopo madarakani kwa kile wanachokidai kuwa Kongo yao itajengwa na Wakongo wenyewe. Minong'ono imekuwa mingi licha ya rais wa Rwanda Paul Kagame kukanusha kuhusika na kundi la waasi wa M23. Ifuatayo ni hotuba aliyoizungumza hayati John Pombe Joseph Magufuli. Pata kumsikia hapo.
Lakini mambo mengine na mimi nataka nizungumze, niwe wazi. Saa nyingine matatizo ya Afrika hayakuletelezwa na Waafrika. Nina uhakika Libya kama pasingetokea vita, pasingekuwa na watu wanaokimbia, kwa sababu niliwahi kwenda Libya nikakaa wiki mbili. Palikuwa ni nchi yenye maendeleo makubwa sana. Libya kwa wakati ule, mtu ukioa unapewa dola 50,000, unatafutiwa chumba cha kupanga. Wakati ule vijana walikuwa hawakimbii. Baada ya rais wa Libya kuondoka na yaliyotokea ninyi wote mnayajua, matokeo yake ni haya, na haya ndiyo ya ukweli na utabaki kuwa ni ukweli. Nina uhakika Mheshimiwa Kagame atakapokuwa mwenyekiti wetu wa Afrika atayaadresi vizuri masuala haya, atayaadresi vizuri masuala ya migogoro miongoni mwa nchi za Afrika, ataadresi vizuri masuala ya ukoloni mamboleo una uwezo wa kujengwa na mtu yoyote kutoka nje ya Afrika na kuleta matatizo kwa Waafrika. Mheshimiwa Kagame anaufahamu ukweli. Mheshimiwa Kagame kuja kufikia mpaka kwenye urais, anafahamu shida za wananchi wa Rwanda, anaijua historia ya Rwanda ilikotoka mpaka pakatokea genocide ya watu zaidi ya milioni 1 wakapoteza maisha. Anafahamu mateso ya Wanyarwanda, anafahamu mateso yanayoweza kuletelezwa na mtu hata mmoja tu. Inawezekana ikawa ni media kwa kutangaza au kuandika kitu cha ovyo kikaleta multiplying effect. Kagame anafahamu, experience yake ni kubwa, na ndiyo maana mimi naamini kwa mchango wake mkubwa katika Afrika na kwa kuwa mwana mapinduzi mzuri wa Afrika na kwa sababu anawapenda vijana wa Afrika, experience hiyo itasaidia kwenda mbele kwa ajili ya maendeleo ya nchi za Afrika.
Lakini amezungumza kitu kimoja kikubwa kwamba vijana ni lazima wafike mahali wajue hakuna cha bure. Ni lazima tufanye kazi. Tujifunze kupenda kazi. Tukijifunza kupenda kazi, hii ndio itakuwa solution pekee ya kuondokana na changamoto tunazozipata. Tuna maeneo makubwa ambayo tunaweza tukayatumia katika uzalishaji. Kinachohitajika ni kwa vijana kufikiria nini ufanye kulingana na maeneo ulionayo. Tusiwe na mawazo kwamba kila unapokimbilia Ulaya ndipo unakwenda kupata solution. Inawezekana matatizo yetu yanaweza yakatatuliwa hapa hapa Afrika kwa kutumia mazingira ya hapa hapa Afrika. Na ndio sisi katika nchi zote za East Africa na sisi kama nchi yetu kama Tanzania tumeamua kutengeneza Tanzania ya viwanda. Tunaamini katika viwanda vijana wengi watapata ajira. Katika kipindi cha miaka miwili nikiwa madarakani, pameshazalishwa, pameshakuwa na viwanda vipya zaidi ya 3,306. Viwanda hivi 3,306 tulivyokuwa tukivihamasisha vitatengeneza ajira za vijana wengi. Tumeamua kujenga standard gauge kwa kutumia fedha zetu kilomita zaidi ya 700 na kitu, ile imetengeneza ajira. Tuna mradi wa Stiegler's Gorge ambao utakosti zaidi ya trilioni 3 na kitu, utakao kuwa unatoa megawatts zaidi ya 2,100, ambapo megawatts za sasa hivi ni 1,460. Zile zitatengeneza ajira. Tunapofanya kazi za kuexpand kwenye mabarabara na madaraja zinatengeneza ajira. Tumepanga kutengeneza meli Mwanza, inatengeneza ajira. Tunapotoa ajira kwa walimu na kadhalika, ile ni ajira. Kwa hiyo vijana tujipange kutumia nafasi zetu kwa ajira au hata kwa kufanya kazi zaidi, kwa sababu kila kitu kinalipa. Kwa hiyo mimi nampongeza tena Mheshimiwa Rais Kagame kwa sababu yeye ni mwanamapinduzi wa kweli wa Afrika. Ameyaishi maisha ya Kiafrika, ameyaishi maisha ya mateso tangia akiwa kijana. Ameishi kwenye nchi za ugenini kama mkimbizi, anayafahamu mateso ya ukijana katika maisha yake. Kwa hiyo kwa yale maisha aliyoyaishi akiwa katika nchi za jirani kama kijana, akiwa kama mkimbizi, na baadaye akarudi akawa mtawala katika nchi yake, nina uhakika ataleta mageuzi makubwa katika Rwanda na ambayo ameshaanza kuyaleta, lakini ataleta mageuzi makubwa pia katika Afrika. Na ndiyo maana sisi marais wote wa Afrika na hasa sisi Tanzania tunamsapoti kwa nguvu zote ili pawepo na economic changes kwa Waafrika wote na hasa vijana, kwa sababu percentage kubwa ya vijana wanaoishi katika Afrika ni vijana. Thank you.
Mbali na hayo, kundi la waasi wa M23 limeendelea kudhibiti maeneo huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku maelfu ya watu wakiendelea kupoteza maisha kutokana na vita vinavyopiganwa nchini humo. Hii ni Wispoti TV, usisahau tu kusubscribe for more updates zinazokujia kupitia TV yako. Nikutakie wakati mwema.